Ya leo ni brand promise. Sasa kidogo nataka kuwarudisha nyuma kidogo. Tulianza na ujamaa na kujitegemea. Leo haupo. Haupo. Tukaenda zidumu, fikra za mwenyekiti zikaambiwa zisibadilike, zidumu tu. Tukaja na mzee Mwinyi, mambo ruhusa. Tukatoka tukaja na mzee Mkapa, ubinafsishaji. Jamaa wakasema Wakapewa watu ugenishaji. Hatufika mbali. Akaja Handsome Kikwete, ndio Matokeo kwanza, nadhani Babu Zito anajua sana. Wakatafutwa wataalamu kutoka Malaysia waje watupangie mpango matokeo kwanza. Na kama sijasahau kukaja vile mzee Pindi, Mizengo Pinda na vile vitrekta vile vya mikono vile. Ati sasa tunamaliza chakula tutapata cha kutosha. Hatukufika mbali. Akaja mzee Magufuli. Hapa kazi tu. Maana yangu nini? Maana yangu kwamba sasa tuna miaka 60. Kila rais alokuja akawa anakuja na lake. Wenzetu duniani wakashaweka taratibu kwamba sera ya mambo ya nje iwe hivi, aje rais yoyote atatekeleza sera ya mambo ya nje kwa mujibu wa. Kwa nini yalitokea yote hayo? Siku moja nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Gwajima, huyu mbunge huyu, akasema moja katika suala tunalokosa wa Tanzania, hatuna muono. Sasa yeye kalitafsiri Kiswahili, lakini muono maana yake vision au ndoto. Yule wa Marekani Martin Luther King, yeye alisema I have a dream. Yaani alikuwa ameiona Marekani ya miaka hiyo kwamba atawaona watoto wa Afrika weusi na wa Marekani wanashikana pamoja kama wa Marekani wote. He had a dream. Sasa wa ACT Wazalendo ndio maana tukasema tumejipambanua. Tuna ndoto ya kuona, kwani hii Tanzania tunataka iwe vipi? Mnajua tuna miaka 60 bado tuna njaa. Maji Dar es Salaam pia hatuna. Maana yake ni kwamba hatujajionyesha Tanzania iwe vipi baada ya miaka kadhaa. Miaka 60 imepita, hatuna cha kushika. Tumebaka elimu, tukabaka maji, tukabaka kilimo. Hapa kulikuwa na siasa ni kilimo, Azimio la Iringa, kukaja kufa na kupona. Tena ilikuwa kufa na kupona kweli, ndugu zangu. Siku zile nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mkilimwa mpaka ubavuni mwa barabara huko. Mwalimu Nyerere anasema limeni viazi mtakufa njaa. Leo miaka 60 tunazungumza njaa kwa sababu hatuna muono. Sasa brand promise ya ACT na wataalamu wetu watakaoonyesha hapa ni kwamba sisi tunaitizama, hasa Mungu akitupeleka huko Ikulu, tunataka Tanzania iweje baada ya miaka 10 tutakaokuwa madarakani, au iweje baada ya hapo, elimu iwe vipi? Kwa hivyo tujipange.
Kilimo kiwe vipi? Tujitosheleze kwa chakula. Afya iwe vipi? Angalau tuwe tuna lengo, tunaona miaka 10 ile tu kichwani tunaiona. CCM wamejaribu kila sera, bado hawajatupa nafasi ya kujiona.